Kwa timu si unaongoza hata wewe. Timu hii msingi kwenda kuleta mafundi tu wao wakipima pale unapata uongozi. Sasa mimi nashindaje kwenda kuchukua uongozi? Kwa hiyo mimi sileti mafundi kupima. Mimi nakuja kuchimba kabisa, naleta grader pale. Natibua tibua pale, nachukua fomu naenda kupata uongozi.
Kama unachukulia poa hivi ile taasisi,
Mapema tu. Sio masiala, mimi nakwambia. Manji kapata uongozi, kaleta mafundi wamepima, kapata uongozi. Engineer kaleta mafundi wamepima asubuhi tu, wamempa. Kwani yule wao yule?
na wewe ukileta mafundi akipima
Ngoja. Napata uongozi sipimi. Mimi nakuja na mfumo mpya. Mimi naleta grader kabisa.
inatibua tibua pale, alafu unakaa kwenye
Natibua kabisa, natibua alafu naenda kuchukua fomu. Nachukua fomu mapema tu, fomu yangu ndio itakuwa ya kwanza kupitishwa. Na natangazwa, wengine wote wanakatwa.
wewe ndio unakuwa umekuja na mabadiliko
Sasa kumbe vipi? Watu wote wamekuja na mafundi wamepima wameondoka. Mimi siji na mafundi kupima. Mimi naleta bulldozer.
kwa hiyo unaenda kuchukua fomu
Mwakani mimi ndio nitakuwa kiongozi wa nyuma mwiko, nisikilize. Mwakani 26 27 mimi ndio nitakuwa kiongozi wa nyuma mwiko, tunza maneno yangu.
taasisi ile mnayo.
Mimi ndio nisikilize sasa. Taasisi ile inaendeshwa kwa remote, mimi nashindaje kuiongoza? Ile inaendeshwa kwa remote, mimi nashindaje kuiongoza? Issue ndio hiyo nimekwambia, msingi sio vipimo. Mimi naenda na bulldozer. Engineer sikasema pale atajenga uwanja na tayari wanaelekea kupata hati serikalini. Kutoka wameomba kwa Mama Samia watoke kwenye kombe la shirikisho huu mwaka wangapi? Leo wasipate hati. Hati si walipewa na Makonda maeneo waliopewa Geza Ulole. Wameng'oa hata visiki kule. Au hauni. Mimi naenda kuchukua timu 2026 27 mitano tena Mnandi Junior naongoza nyuma mwiko.
Yes, bana, karibu tena. Hii ni Kivumbi TV na tunazungumza michezo ili kwa habari, na sisi tuko na hivi sasa tukapata wasaa wa kuzungumza na Mnandi Junior. Nikwambie tu wewe ambaye uko nasi hivi sasa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina Njiva Othman na naungana moja kwa moja na Mnandi Junior juu ya kile ambacho kimetokea siku ya hapo jana mara baada ya Young Africans kuitisha mkutano mkuu pale Superdome Masaki kwa ajili ya kuweza kuwasomea mapato na matumizi ya klabu yao, pia kujua thamani ya klabu yao imefikia wapi katika kipindi cha muda mrefu mpaka hivi sasa. Mnandi, uko sawa sawa kwanza?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi. Leo ni Jumatatu, tunaanza wiki nyingine, wiki ya kikatili, wiki ya kibabe, wiki ya kimkakati, wiki yenye mambo mengi ambayo tutaenda kuyaona kuanzia katikati mwa wiki na mwishoni mwa wiki hii tutaenda kuyaona hapa.
Mnandi, umewasikia jana Young Africans kama sikuwaona kwa ujumla wakinguruma kutokea pale Superdome Masaki wakisoma mapato na matumizi, lakini kubwa zaidi walipokuja kugusa kwenye thamani ya klabu imeonekana kuleta doubt na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kusema kwamba klabu yao imefikia thamani ya bilioni 100 nyuma ya bilioni 1 na bajeti ya National Ahli.
Sasa wewe unapinga nini kwenye hilo? Wewe unaligomea hilo? Haukubaliani na hilo thamani ya bilioni 100?
Wewe unakubaliana nayo?
Nakubaliana nalo. Si wameandamana sana. Wamechapisha mpaka t-shirt ya tucheze. Sasa timu inakosaje kupanda thamani? Ndio timu ya kwanza duniani yenye matukio makubwa kama hayo, inakosaje kupanda thamani?
Kwa Yanga ina thamani ya bilioni 100.
Ina thamani ya bilioni 100 kwa ajili ya kuchukua hatuchezi.
Kwa ajili
Ya kutikisa miti, mikorosho, miembe, mibuyu, ndio thamani yake bilioni 100 ipo huko, sio kwenye mpira.
sio kwa walichokisoma pale jana.
Sio kwenye mpira. Hiyo thamani ipo kwa ajili ya ambushi ya maandamano, imefika bilioni 100. Ila sio kwenye mpira.
Lakini umewasikia jana wanachama na mashabiki wakipiga saluti kwa uongozi wao, wakiappreciate kile ambacho kimefanyika ndani ya miaka uongozi wa Engineer Hersi Said, klabu imepanda thamani na wameenda kushuhudia jana mapato na matumizi na milioni 300 cash imebaki mkononi juu ya kile ambacho mapato na matumizi yaliyofanyika msimu ambao umepita, lakini wamesalia na milioni 300 na bado thamani ya klabu imepanda kufikia bilioni 100.
Sasa milioni 300 hela.
Mara tano ya
Wameuza nini? Hiyo milioni 300 iliyobaki katika matumizi waliotumia, wameuza nini? Bajeti yao ilikuwa bilioni 25 msimu uliopita. Mwaka huu bajeti yao bilioni ngapi? 30 na ngapi?
33.
33. Hiyo bilioni 25 maana yake itakuwa imepanda. Sawa, maana yake kwenye faida ingepata angalau hata bilioni 2, walikuwa na haki kuongeza bajeti. Unaongeza bajeti umepata faida milioni 300. Si hasara hiyo? Unawezaje kuongeza bajeti? Maana yake huo ni uhuni na ni uongo. Ila kwa sababu wao wamefungwa vitambaa vyeusi, acha wapelekwe tu.
Wamebakiwa na
Kokote atakapoenda kubwagwa huko huko.
milioni 300, ndio maana wameongeza bajeti ya bilioni 33. Kwa hiyo kutoka kwenye bilioni 25 msimu uliopita, klabu imeongeza bajeti ya klabu kuelekea msimu ambao unaoanza ya kwamba utakuwa ni bilioni 33, ongezeko la bilioni 8 kuelekea msimu ujao.
Sasa unaongeza bilioni 8 umepata faida milioni 300. Unaongeza bilioni 8. Hivi katika bilioni 25 ukapata faida milioni 300. Inaingia akilini?
Ni kiasi ambacho kilibakia,
Subiri basi, msimu mzima kama katika matumizi yako yote umepata faida milioni 300. Lakini unaongeza bilioni 8 kuelekea msimu ujao. Hiyo si hasara?
sio wamepata faida, pesa ambayo imesalia imebaki katika ile ambayo iliwekwa kwenye uwekezaji.
Si ndo faida? Kwani ukisema nimetumia bilioni 25 si kwenye manunuzi? Au bilioni 25 hiyo ni nini? Si katika matumizi ya msimu mzima wa klabu. Maana yake iliyobaki ni faida. Si 300. Maana yake inaelea kwenye akaunti ni faida.
Sawa? Mimi nimeenda kununua mzigo wa bilioni 1. Nimeuza nimepata milioni 1. Bado nitaenda kuongeza tena mzigo wa bilioni 1. Nitaenda kupunguza. Siwezi kuongeza hela au nitanunua ule ule wa bilioni 1 ili nione msimu unaofuata inakuwaje. Siwezi kuongeza bajeti kubwa na kati faida niliyopata ndogo. Maana yake sio wafanya biashara. Ile ilichosomwa pale ni usanii. Kwani jana kulikuwa na mkutano?
Mkutano mkuu wa
Kwani nini maana mkutano wanakutana viongozi, wanakutana wanachama na viongozi wao.
viongozi na wanachama
Sasa jana pale kulikuwa na wanachama.
walikuwepo,
Pale walikutana viongozi tupu. Viongozi ngazi ya matawi na sio wote, sababu viongozi kila tawi lina viongozi 9. Sawa? Lakini wao wameenda viongozi watano, wanne, wote wamebaki kwenye TV.
matawi kutoka mpaka Japan.
Hata ingetoka wapi? Hata ingetoka Uingereza, pale wamekutana viongozi kwa viongozi, kile ni kikao, sio mkutano. Wanachama sasa hivi hawahudhurii mikutano. Sasa hivi wamekuwa na mashabiki, hawana wanachama.
Nyie mlitaka wahoji nini sasa?
Mwanachama pale angehoji, lakini kwa sababu wale wote ndege wa rangi moja, wamevishwa t-shirt za rangi moja, wametoka nyumbani na suti, wamefika pale wameenda kuvishwa t-shirt.
Kipi ambacho ulitamani wahoji?
Huwezi kuambia si timu yako ina thamani ya bilioni 100 na kati inakaa kwenye mabwawa. Imefanya kitu gani? Thamani ya kitu blaza, kutokana na mazingira. Tukizungumza mpira, thamani ya timu ni ile ambaye inafanya vizuri kwenye mashindano makubwa nje ya ligi yake. Hiyo ndio timu inapanda thamani. Sawa? Simba leo wako nafasi ya 5, wana haki ya kuwa na thamani kubwa. Sawa? Kwenye bara la Afrika. Sio nyuma mwiko. Uko nafasi ya 12, afu unasema timu yako ina thamani. Ina thamani gani hiyo timu au kifuta jasho hicho? Kwa hiyo wao kwa sababu mkutano wanachama hawahudhurii, wanachama sasa hivi wanasajili kadi kuwapa hela viongozi, alafu wanakaa kwenye flat screen. Sasa zile flat screen bora wangewanunulia wakina engineer. Ili ile mikutano ikifika wafunge kwenye makumbi wao wote, wao wanaangalia vizuri.
Superdome imetapika jana.
Sasa Superdome baada ya kutuona sisi tumeenda kuzindua jezi pale, na wao ndio waenda kufanya kikao chao. Basi sio mkutano, kile kikao. Wewe unasema mkutano, unaenda kukutana viongozi kwa viongozi, wanasema mkutano, kile kikao cha kujadili mkutano.
Kuwaona wanachama Mnandi.
Hamna wanachama, wanachama tulikuwa nao mtaani kwenye TV huko. Wote wenye kadi zao za harusi walikuwa kwenye TV huko. Harusi yao bado ilikuwa harusi engineer na viongozi wao matawi. Ikifika harusi yao na wao watahudhuria. Harusi yao unajua wapi?
Wao wanasema haki kama hiyo ya mkutano ninyi kwenu mnaisikia tu, mnaishia kuandamana na kuiomba, lakini bado inakuwa ni ngumu.
Siku ya wananchi ndio kwenye harusi yao.
Mwenyekiti hana mpango na ninyi.
Nisikilize mimi, tunaunguruma na wewe, tuombe uzima na uhai. Panapo majaliwa mwezi wa kwanza 2026 mimi nitakuwepo pale New ukumbi wa Mwalimu Nyerere, ukitoa ukumbi wa Bunge unaofuata ukumbi mkubwa na wenye hadhi na wenye thamani ni ule pale. Sio Superdome. Superdome pale sehemu watu wanakunywa bia. Wao ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuna watu wanaingia na bia mle. Ule ndio ukumbi wa kimataifa wa mikutano, sio Superdome. Superdome ni sehemu ya kwenda kufanya sherehe. Watu wana send off kitchen party, sawa? Wanafungishwa ndoa mule. Sisi tumeenda kutambulisha jezi, watu wameingia mule na vinywaji, muziki unapigwa, watu wanaenjoy. Uliona Mwalimu Nyerere kuna yale mambo? Ulishai kuingia Mwalimu Nyerere umekuta maspika amefungwa, unapigwa muziki? Ulishai kuona?
Unaubeza mara baada ya Young Africans kwenda kufanyia tukio lao pale.
Ule sio sehemu sahihi ya kwenda kukutana kwenye kujadili mambo yenu ya kimsimu ya kimashindano. Pale ni sehemu ya kwenda kwenye sherehe. Simba walienda kuzindua jezi, walijadili msimu pale. Walipanga, walipiga bajeti pale za msimu. Ulikuwa mkutano ule? Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwenda kwenye starehe. Unaenda kuzinduliwa kiwalo chako. Watu wamekunywa bia, wamekula pale, sawa? Wanaburudika na muziki pale. Wewe ushawahi kuona Mwalimu Nyerere watu wanaburudika na muziki? Tushaenda mara ngapi kufanya mikutano pale? Tushaenda mara ngapi? Uliona watu wanaburudika na muziki? Manake hawa wameshatoka kwenye uhalisia, kila kitu wao lengo lao kuiga. Simba wameenda Iringa na wao wameenda Mbeya. Simba wamezindua jezi Superdome na wao mwaka huu wameenda Superdome. Kwani ule ukumbi wa jana? Mbona mikutano yote walikuwa wanafanyia bwalo la polisi? Ostaz Messi. Kwani ule ulikuwa upo?
Kubwa zaidi waligusa engo ya uwanja, linakwenda kusimama dimba pale Jangwani, dimba la kweli kweli. Wanachama na mashabiki, wanachama wa Young Africans wa matawi mbalimbali waliohudhuria pale, waliopata bahati ya kuingia na wengine wakifuatilia kupitia skrini, wameweza kusikia kauli kutoka kwa Engineer Hersi Said ya kwamba linakwenda kusimama dimba pale Jangwani. Mnandi, watani wako wanakwenda kumiliki uwanja pale pale Jangwani, makao makuu ya klabu.
Sikitunza maneno yangu. Hautojengwa uwanja pale. Pale uwanja hautojengwa mpaka engineer anatoka madarakani. Tunza maneno yangu. Hii clip itunze.
Kwa nini?
Nisikilize mimi. Hautojengwa uwanja pale mpaka engineer atatoka madarakani. Huu mwaka wake wangapi engineer? Toka alivyoahidi wakati anaomba kula, alileta Wachina pale walipima pale. Huu mwaka wangapi engineer? Kauli kila siku ni hiyo hiyo tu. Na wao wanaenda wanakubali, wanapiga makofi. Kwa sababu gani?
Pengine ni mchakato wa muda mrefu.
Nisikilize blaza. Huwezi kuniambia mchakato wa muda mrefu mwaka wa 4, mjue engineer ndo mwaka wake wa mwisho kwenye utawala. Huu hapa. Au uwanja anaenda kujenga mwaka gani? Hiyo ndo tayari ni sera ya kuomba kula msimu ujao kama ulikuwa hujui. Hiyo ndo anaomba tena kula za ndio. Sawa? Hiyo anaomba tena kula za ndio. Na maana kawaongopea kwamba timu yao ina thamani ya bilioni 100. Timu inakaa kwenye mabwawa. Hivi blaza, mtu unamsikia anatoka Mbezi Anatoka nini Msasani, anatoka labda Bunju, anatoka labda Gongo la Mboto, anatoka Chanika, anatoka Mbagala, anaenda wapi kufanya kazi? Si mjini? Jangwani mjini. Ukisikia mtu anakuambia anaenda mjini, anaenda Mnazi, nisikilize, anaenda Mnazi Mmoja, anaenda Posta, sawa, anaenda Kariakoo, sawa, lakini ukisikia anaenda Jangwani.
Sio Kariakoo hiyo. Jangwani iko wapi?
Nani?
Jangwani iko wapi?
Kwani hapa nimetaja Posta, Posta iko wapi? Nimetaja Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja iko wapi? Iko mjini. Jangwani haipo mjini.
Jangwani iko wapi?
Jangwani iko ufukweni kule. Nenda sasa hivi kule kaulize frame shilingi ngapi Jangwani? Hata 50,000 huwezi kupanga. Unauzia nani kule Jangwani?
Lakini ndio pale pale wao wamechagua kusimamisha uwanja.
Jangwani kumejaa magereji tu kule. Sasa unaenda kuwauzia magereji? Unafungua duka la nguo kauzia magereji?
Pesa ilivunja mlima Mnandi.
Nani?
Pesa ilivunja mlima.
Sasa nyuma mwiko wana pesa?
Inakwenda kusambaza pale.
Nyuma mwiko wana pesa?
Wanakwenda kusimamisha nyumba.
Ngoja, nyuma mwiko wana pesa? Wangekuwa na pesa wangetoa mifuko ya simenti. Eti wangetoa kalenda za machifu.
Thamani ya klabu ndio imepanda sasa.
Inapanda kwa hiyo mifuko ya simenti. Kalenda za machifu zimedorora saizi mjini, wafanya biashara wanalia. Wameshawapigisha mkenge, wameuzia jezi haziuziki. Sawa? Wewe ukasema kwamba unaenda kujenga uwanja na dhambi zitawatafuna. Msimu mimi nakwambia dhambi zitawatafuna.
Dhambi
Wafanya biashara wanalia walali. Wamepigwa mkenge, wameuziwa mzigo sio. Au uziki. Mzigo kama magunia ya uziki. Alafu leo unaniambia ukajenge uwanja hapa. Waache uongo. Hawa si ni watani zetu. Pamoja wameua wanachama. Akisema ni watani zetu. Leo watu wamefika pale ukumbini wamevishwa t-shirt za rangi moja. Yaani wakienda mule neno sio wakasema ndio. Na ndio kilichotokea jana. Wewe ushaona mtu anaenda pale unampangia jezi ya kuvaa? Mimi niende hivi na kadi yangu nipangie. Mimi nishaenda Mwalimu Nyerere zaidi ya mara 5. Sijawahi kupangiwa kuvaa jezi ya kuingilia ukumbini hata mara moja. Lakini wao wametoka na suti zao wamevuliwa hapa. Wamevaa t-shirt ya kijani hapa.
wamechagua.
Wamevuliwa. Nisikilize mimi. Wote wamevuliwa pale kabla ya kuingia, wamepewa na vile vigeti pasi vya kuvaa shingoni, wote msululu ndani. Manake humo kauli ni moja tu. Kwenye sio semeni ndio. Ndio kilichotokea jana. Bilioni 100 semeni sio.
Kwenye ndio.
Wanapiga makofi kama hivi. Hapo wao mashabiki wao wanasema wanachama wana kadi zao za kliniki, wamekaa nyumbani wanapiga makofi kwenye TV. Wale wameumia. Nyuma mwiko hawana wanachama. Wana viongozi tu wa matawi. Yaani wewe kama sio kiongozi wa tawi, wewe sio mwanachama wa nyuma mwiko. Ukitaka kuwa mwanachama uwe kiongozi wa tawi.
Kwa nini hawadauti wanauamini uongozi wao? Kwa sababu umetoa mataji mara 4 mfululizo, bali umefanya vizuri kimataifa kwa mujibu wao. Ni muda mrefu walikuwa hawajafanya vizuri. Lakini yote kwa yote kilichowakosha ni thamani ya klabu Mnandi JR, lakini ninyi mmeonekana kudauti kama ninyi ndio wenye klabu. Wanayanga wanasema timu yao haiwahusu na muachie wao, na wao wameridhika juu ya walichosomewa na viongozi wao.
Mbona umetutafuta kuja kutuhoji? Kwa nini usingekuwa kwenda kuwahoji wenyewe? Umekuja kutuhoji sisi, si watani zetu, tuko nao pamoja ili tujadili, tutoe maoni yetu, na ndio maana tunazungumza hapa. Lakini kweli si ile haituhusu kwa sababu hatulali nao, hatuli nao. Sawa, tunakutana viwanjani tu. Lakini tukiona wanaharibikiwa tuna haki ya kuwapa ushauri. Huu ni ushauri.
Wao wanaharibikiwa.
Wanaharibikiwa. Wewe watu wanaenda ukumbini wanavishwa t-shirt ya rangi moja. Umekuwa mkutano wa kisiasa ule.
Yanga wanamwamini.
T-shirt ya rangi moja, nisikilize. Ule mfumo wa kuvishwa t-shirt ya rangi moja, hata wewe blaza kama una sekta yako, mnaenda mnavishwa t-shirt ya rangi moja, alafu mnaenda kujaji maendeleo ya jambo lenu, mnapigwa. Maana mule utakiko wewe umevaa t-shirt ya kijani, alafu nyoshe kidole upinge. Watu watakuangalia mara tatu.
Jana wamesimama wanapiga saluti kwa uongozi wao.
Lazima wapige saluti, sio wamepewa t-shirt za rangi moja. Mimi nasema nini hapa? Wale wamepigwa t-shirt za rangi moja, waliopiga sauti sio wanachama. Waliopiga sauti wote ndio wale wale. Sawa, Juma na Shabani ndio wamekutana pale jana. Wanachama wao walikuwa nyumbani.
Wanasema thamani yao ni mara 5 yenu.
Hata ingekuwa bilioni 1000 wale wangepiga makofi na wangepiga saluti. Ile saluti waliopiga pale, waikumbuke ile saluti, wataenda kuvunja lile gofu. Mimi nakwambia tarehe 16 mwezi wa 9 wamesema wanataka kichwa tena chenye kipara. Wale na kulivunja gofu, nisikilize. Gofu linavunjwa lile.
Hamna, ni mechi moja tu.
Nisikilize, mechi moja tu yule Osman Bey anaondoka na wao gofu wanavunja. Na injinia habari ya uwanja inafia pale. Yaani ile nimekuwa kama sanamu la posta au la pale Mnazi Mmoja. Yaani unaenda pale unaenda kuomba dua kwa ile salamu. Sasa Jangwani pale si kama sanamu ile jengo lao. Wewe kila mtu anakuja pale anapima uwanja hakuna. Kwani Manji hakupima pale? Hakuleta Wachina Manji? Hakupima pale. Manji hakusema anajenga uwanja.
Kwa wanaishia kupima tu.
Ndio maneno yako. Yaani leo nimekuwa kama jiwe la msingi. Kila mtu anaenda pale, anaenda kuomba pale. Kama unavyosikia watu wanaenda Ngende huko, wanaenda wapi?
Kwa alishawazoea.
Sehemu ya kwenda kuomba pale.
Alishawazoea.
Sasa kumbe vipi? Ndio maana kaenda nawaambia atajenga uwanja, serikali itatia saini, wapewe eneo wamegewe. Pakati wenzako wanataka kujenga barabara, wazitanue pale. Watakumegea wapi?
Wao wanasema mbona Mangungu alisema ataifunga Yanga mdauti, lakini injinia kusema atajenga uwanja mmelishikilia.
Kwani Mangungu kasema kwenye mikutano mingapi kwamba atamfunga Yanga?
Wakati anaomba kura.
Kaomba kura mara ngapi Mangungu? Mara mbili. Ndio kiongozi pekee ambaye kachaguliwa mara mbili katika viongozi wa klabu ya Simba waliopita katika miaka hii yote. Yeye ndio kachaguliwa mara mbili. Lakini wote wakimaliza muda wao wanapisha wanakuja wengine. Yeye kachaguliwa kujaza nafasi na Juma Mkamia.
Kapata kula 2021, lakini 2022 rasmi kaomba tena, maana kapata tena uongozi mara mbili, kaingia kwenye box. Au wenzake wote kuingia kwenye box mara mbili, lakini yeye ndio kiongozi ambaye kana dosari kubwa kuliko wote katika viongozi ambaye wamepita wote pamoja, akachaguliwa mara mbili. Leo niambie kwamba mtu kasema ataifunga Yanga sawa na kujenga uwanja. Kuifunga Yanga si uwanjani. Sawa, kujenga uwanja nafanana hiyo. Huo si mradi ambaye anawaachia club. Kwani ukinifunga mimi ndo inakuwa wewe faida yako muda wote? Kesho na mimi nitakufunga. Lakini ukiwa uwanja ni vizazi na vizazi watauona na watautumia. Lakini viongozi wao wote wakitaka madaraka, hata mimi msimu huu unaokuja si ndo wanachukua fomu ya uchaguzi mpya, mimi nachukua fomu blaza.
Unasema?
Na napata timu.
Unasema?
Msimu huu unaokuja huu. Sawa, mimi nachukua fomu, engineer ndo anamaliza muda wake. Mimi nachukua fomu na uongozi napata.
Unachukua fomu wapi?
Sasa kuna wanachama si Jangwani.
Young Africans.
Eh!
Unachukua fomu na uongozi
Wewe mimi naleta bulldozer kabisa, mimi sileti vipimo, tunaleta bulldozer kabisa. Linachimba pale. Alafu nachukua fomu. Na uongozi napata. Natibua tibua pale vizuri tu. Kwamba huyu si tayari kuonyesha vitendo atajenga uwanja.
unawachukuliaje Yanga?
Kasi timu si unaongoza hata wewe. Timu hii msingi kwenda kuleta mafundi tu wao wakipima pale unapata uongozi. Sasa mimi nashindaje kwenda kuchukua uongozi? Kwa hiyo mimi sileti mafundi kupima. Mimi nakuja kuchimba kabisa, naleta grader pale. Natibua tibua pale, nachukua fomu naenda kupata uongozi.
Kama unawachukulia poa hivi ile taasisi,
Mapema tu. Sio masiala, mimi nakwambia. Manji kapata uongozi, kaleta mafundi wamepima, kapata uongozi. Engineer kaleta mafundi wamepima asubuhi tu, wamempa. Kwani yule wao yule?
na wewe ukileta mafundi ya kipima
Ngoja. Napata uongozi sipimi. Mimi nakuja na mfumo mpya. Mimi naleta grader kabisa.
inatibua tibua pale, alafu unakaa kwenye
Natibua kabisa, natibua alafu naenda kuchukua fomu. Nachukua fomu mapema tu, fomu yangu ndio itakuwa ya kwanza kupitishwa. Na natangazwa, wengine wote wanakatwa.
wewe ndio unakuwa umekuja na mabadiliko
Sasa kumbe vipi? Watu wote wamekuja na mafundi wamepima wameondoka. Mimi siji na mafundi kupima. Mimi naleta bulldozer.
Kwa hiyo unaenda kuchukua fomu
Mwakani mimi ndio kwa kiongozi wa nyuma mwiko, nisikilize. Mwakani 26 27 mimi ndio nitakuwa kiongozi wa nyuma mwiko, tunza maneno yangu.
taasisi ile mnani.
Mimi ndo nisikilize sasa. Taasisi ile inaendeshwa kwa remote, mimi nashindaje kuiongoza? Ile inaendeshwa kwa remote, mimi nashindaje kuiongoza? Issue ndio hiyo nimekwambia, msingi sio vipimo. Mimi naenda na bulldozer. Engineer zikasema pale atajenga uwanja na tayari wanaelekea kupata hati serikalini. Kutoka wameomba kwa Mama Samia watoke kwenye kombe la shirikisho huu mwaka wangapi? Leo wasipate hati. Hati si walipewa na Makonda maeneo waliopewa Geza Ulole. Wameng'oa hata visiki kule. Au hauni. Mimi naenda kuchukua timu 2026 27 mitano tena, Mnandi Junior naongoza nyuma mwiko.
Shukrani sana.
Asante sana.